Maonyesho ya kimataifa ya kilimo yamerejea mjini Mombasa. Haya yakiwa ni maonyesho ya mwisho yaliyoandaliwa na shirika la kilimo nchini ASK mwaka huu.
The best county and county department stand.
Akizungumza kwenye maonyesho hayo, Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka wahisani kujitokeza kusaidia katika kukabiliana na baa la njaa. Na pia amesema kuwa serikali ya Kenya Kwanza inachukulia kilimo kama uti wa mgongo wa mikakati yote kuhusu kuinua uchumi.
I call for proper utilization of the resources mobilized for this noble cause. Firm action will be taken against anyone who misappropriates the relief food and other resources for this very needed cause. There is low youth participation in agriculture, inadequate integration of ICT, and low mechanization in production.
Hata hivyo, Gachagua amezitaka kaunti zote kutolipisha ushuru magari yanayobeba vyakula vya msaada, huku akitoa onyo kwa wenye mazoea ya wizi wa vyakula hivyo.
It is absurd that we are discussing food insecurity in the 21st century. But as a government, we'll see a different Kenya in the next few months. It is our commitment. Meanwhile, I appeal to all the county governments through the Council of Governors to moot a coordinated plan to supply food from the surplus producing counties to the affected regions. I also appeal to them to consider lifting of the cess for food on transit to the affected zones affected by droughts.
Wakati huo huo, waziri wa kilimo Mithika Linturi ameahidi kufufua na kuongeza ukuzaji wa vyakula maradufu kwa kutumia ubunifu na teknolojia. Maonyesho hayo yamekuwa yakifanyika vilevile katika kaunti za Eldoret, Meru, Machakos, Nakuru, Kisumu, Nyeri, Nairobi na Kitale mtawalia tangu mwezi Machi mwaka huu. Bentura Kwamboka, K24, Nairobi.